Na mtazamaji, na katika taarifa nyingine inayofungamana na masuala ya elimu, nikiachana na kaunti ya Bungoma moja kwa moja katika kaunti ya Kakamega, ambapo huku shule zikifunguliwa hii leo kote nchini kwa muhula wa pili, huenda wanafunzi wa shule za sekondari msingi katika kaunti ya Kakamega wakasalia kwenye njia panda baada ya walimu wao kudinda kuripoti katika shule husika na kuandaa maandamano mjini Kakamega, wakitaka Wizara ya Elimu kupitia tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa mkataba wa kudumu. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Wakiongea mjini Kakamega baada ya kuandamana barabarani hadi afisi za elimu mjini humu, walimu hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu wa shule za upili pamoja na vyuo vya kadri tawi la Kakamega Johnston Wabuti, wameisuta serikali na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kukosa kutii agizo la mahakama ya kuajiri walimu hao kwa mkataba wa kudumu.
Courts made their pronouncement, and what we only expect is that anybody, any government agent, any parastatal must adhere to court orders. There's nobody above the law. Yes. And the court made this pronouncement. It's not the business of court to watch around what you are doing and where you are. The moment they declare that we don't have an employment called intern, they have finished. It's up to the government and Teacher Service Commission to revise employment terms of these teachers so that they are rightfully employed.
Wanadai kudhalilishwa na malipo wanaopokea kwa sasa, ikizingatiwa kuwa kazi wanayoifanya ni nyingi mno, na kushikilia kuwa hawatarejea madarasani iwapo matakwa yao hayatazingatiwa. Kenneth Wandia ni kiongozi wa walimu hawa.
We as the teachers, we cannot accept to be oppressed in our own nation.
Yes.
We cannot accept to suffer in our own country.
Yes.
We are calling upon the government and the president of this country, President William Samoei Ruto, to come out clearly and tell us, basing on his agendas when he was campaigning, in that we are suffering under his watch.
Yes.
And that one, as teachers of this country, we will not accept.
Ni kauli ambayo imesisitizwa na mwalimu Beatrice Chitechi akisema kuwa katu hawatarudi darasani hadi matakwa yao yatashughulikiwa kama vile walimu wengine nchini.
So the 17,000 shillings is not even something that you can give to a casual worker. So kindly, we are just pleading. We are pleading with the government and we are demanding for our rights. It is not that we don't care for that child, but it is just because that we are being subjected to oppression. And therefore we are demanding that we be employed, and we are not going to relent. We are not going back to school before we get employed.
Wameisuta serikali ya kitaifa kupitia kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kwa kudharau taaluma yao, huku wakiwataka wabunge na idara husika kuwajibikia kuhusu dai ya za kuajiri walimu hao kinyume na sheria kama vile katiba KUPPET.
Teachers, we don't recognize the issue of internship in teaching. Once a teacher has been employed, that teacher is supposed to be employed on permanent and pensionable terms. We don't agree with the issue of internship in teaching, and therefore Punda amechoka, our colleagues wamechoka, and what they're going through is tough. They're going through tough moments, and we are demanding that they should be confirmed with immediate effect.
Kutoka kaunti ya Kakamega nikiripotia TV Magharibi, naitwa Dan Ndunde.